Kombo mmesikia vile amesema jana katika interview yake. Amesema yule ambaye atakuwa flag bearer wa hii timu ya wakabila ni yule ambaye community yake iko na kura mingi zaidi na ni yule ako na pesa mingi zaidi. So mmesikia hiyo maneno ama hamkusikia? Si ilikuwa jana KTN akionjia akifanyiwa mahojiano akasema yule ambaye atapewa kuwa flag bearer ni yule ako na pesa mingi na ni yule ako na community yake inaitwaje? Community yake iko na watu wengi. Sasa hebu niwaulize, mkipima hawa wote ambao wanaungana kuitisha kiti ya urais, huyu mtu yetu ya Wiper mnaona ndio ako na pesa mingi kwa hiyo group? Atatoa wapi? Na niliona akichangiwa juzi, hana. Kwa hivyo hapo kwa kwamba wamekosa hiyo side. Kweli ama uongo? Ukiangalia kwa hiyo maneno yote katika hizo makabila hawa na ambao wanataka kuwa flag bearer wa opposition, huyu mtu yetu ya Wiper kweli mnaona ndio community yake yuko na watu wengi? Hata hiyo ameshindwa. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Kwa sababu huyu Suti Kombo, kitu ya kwanza anajua community yake iko na watu wengi zaidi. Na namba ya pili, unajua wakati amekuwa deputy president, wakati hiyo miaka 2 ameiba pesa mingi sana, wameiba pesa, wamejenga mahoteli, hata naweza sema ni mahoteli gani na gani na gani. Kwa sababu mimi nimekuwa kwa hii serikali in and out, najua kila kitu. Na yeye hata mwenyewe hawezi deny. Kwa sababu kwa hivyo ako na pesa yenye wameiba. Na pia community yake iko na watu wengi kuliko hawa. Sasa hiyo ni kumaanisha gani nini? Ni kumaanisha katika mpangilio wake ambaye sasa yeye ndio anajifanya kurule wale wengine kama opposition leaders. Sisi hatuna nafasi kupitia kwa mambo ya Wiper. Na sisi lazima tujiunge, tuachane na hiyo mpango kwa sababu mahesabu yetu haiko hapo. Hesabu yetu iko kwa William Samoei Ruto. Na pia nataka hata kuadvise hao viongozi wa Wiper wote na hao wengine ambao wanaomba urais katika mrengo wa opposition. Hakuna nafasi kule kwa Suti Kombo. Muungane nyinyi nyote, muache Suti Kombo peke yake. Mkuje tuungane, tutengeneze nchi ya Kenya na William Samoei Ruto.